Kweli kwamba kwenye hii miaka 4 pamekuwa na mjadala kuhusu haki za binadamu, na mimi siku zote nafikiri hili tumelizungumza, tumelijadili sana kwamba haki za binadamu ni dhana muhimu sana, lakini pia kwenye mjadala huo tuitendee haki kwa kuijadili kwa mawanda yake, kwa sababu haki za binadamu zinahusisha haki yenyewe, lakini vile vile na wajibu ambao mwananchi anayepaswa kutetea au kutaka kufaidika na hizo haki anapaswa kuzingatia. Kwa hiyo dunia ilishatekeleza mikataba mbalimbali ambayo Tanzania sisi ni wanachama. Kwa hiyo kwanza kukujibu swali lako, mimi ukiniambia nitafakari miaka hii minne na miaka zaidi ya 50 ya uwepo wa taifa hili linaloitwa Tanzania, sisi tumetimiza wajibu wetu kama taifa kwa muktadha kwamba tumejiunga na mikataba mingi inayolinda na kuhifadhi haki za watu. Kuanzia mkataba wa kidunia ule wa mwaka 66, Covenant on Civil and Political Rights, lakini tumejiunga na au tumeridhia mkataba wa Afrika, lakini Tanzania vile vile imejiunga na mahakama mbalimbali za dunia na za Afrika au kwenye kanda. Lakini sisi kama taifa pia tumetekeleza haki hizo kwenye katiba na kwenye sheria mbalimbali za nchi. Ndio maana kwa Tanzania tuna sheria ya mwaka 94, inaitwa ni sheria kama vile ya kudai haki zako zinapovunjwa. Inaitwa the Basic Rights and Duties Enforcement Act. Imetungwa na nchi hii na inatekelezwa. Lakini kwa sababu nini wanahabari pia tumetunga sheria ya habari. Ukisoma sheria ya habari kwenye kifungu cha 7 kwa mara ya kwanza katika historia ya uandishi wa sheria za habari Tanzania. Maana tunapozungumzia pia haki ya habari ilikuwa inazungumzwa tu. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tuna sheria ya mwaka 2016 inayotamka kwamba mwanahabari ana haki zake na zile haki zimeainishwa, kwa mfano kwa mawanda ya kukusanya habari, kwa muktadha kwamba unaweza kukusanya habari ukazuiwa kuchapisha, lakini kuna mawanda ya kukusanya habari kuwe na uhuru, kuna mawanda vile vile ya unapohariri na mpaka unaposambaza. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu wajibu wetu kama serikali kwenye hii miaka 4, tumeendelea kutekeleza yale ambayo nchi yetu iliridhia nyuma yetu huko, lakini na sisi kwenye hii miaka 4 tumetunga baadhi ya sheria ambazo zinaendelea kulinda haki. Sasa kwenye wajibu ndo kuna changamoto. Siku zote nimekuwa nikisema haiwezekani ukasema una haki ya kuishi ukasema leo unaamua kwenda kuishi kwa Dr. Abbasi. Yaani si ndio haki ya kuishi? Haki haziko hivyo. Kwa kila haki na ukomo wake. Kwa hiyo nafahamu pamekuwa na mjadala, kuna wakati fulani hatua zinachukuliwa, kuna wakati mabalozi wote kadhaa wametwiti. Kuna mwandishi alikamatwa hapa kwa mfano. Watu wakatwiti, oh, inakuwaje mwandishi anakamatwa? Sasa ukienda kwenye haki na wajibu, ukikosea, si sheria inafanya kazi yake. Kuna wakulima wanakamatwa, kuna wahasibu wanakamatwa. Kwa hiyo wakati fulani mjadala huu wa haki za binadamu unaweza ukasema umekuwa misplaced kabisa. Yaani watu wanajadili mambo ambayo mtu anasema haki zitekelezwe, lakini zikitekelezwa ule wajibu hataki kuusikia. Kwa hiyo nasema kwenye hilo sisi kama serikali kwenye hii miaka 4 tumehakikisha tunafuata utawala wa sheria, na msingi mmoja wa haki za binadamu ni kufuata utawala wa sheria, kwamba sheria zifuatwe. Na ukimsoma mtaalamu mmoja wa masuala ya sheria anaitwa Albert Venn Dicey, alisema kanuni ya kwanza ya kitu kinachoitwa rule of law au utawala wa sheria ni kufuata sheria.